Hatuna budi kusema ni asante kwa huyu Mungu mwaminifu namna hii, tena mzuri sana kwetu. Tukufu na sifa zote zimrudie yeye ambaye ni wa upendo kwetu kuliko wote. Haleluya. Basi tutakwenda kusoma neno la Mungu kwa muda huu. Tutakwenda kusoma neno la Mungu katika kipindi hiki kizuri. Last time tulikuwa tumezungumza kuhusu ni nani ambaye anastahili kuhubiri Injili. Amen, amen. Ni nani ambaye ako in better position, in right position to preach the gospel of Jesus Christ. But today we are going to speak about why are we preaching the gospel? Kwa nini tunahubiri Injili? Haleluya. Kwa nini tunahubiri Injili? Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapotaka kujua kwa nini tunahubiri Injili, lazima tujue kwanza Injili ni nini. Amen, amen. Injili ni nini kwanza? Tena tukishajua Injili ni nini, tutakuja tutafakari sasa kwa nini tunaihubiri Injili. Kwa mujibu wa neno la Mungu haraka haraka katika kitabu cha Isaya sura ya 61, Isaiah chapter 61 verse 1. Biblia inasema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno linatuonyesha kwamba Injili hii ambayo inahubiriwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Mungu, ya kwamba ni habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunaposikia watu wanasema ya kwamba Injili ni habari njema za ufalme wa Mungu, sio kwa sababu wamesema tu, lakini hivi ndivyo neno la Bwana limeshuhudia ya kwamba Injili tunayoihubiri ni habari njema za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni Yesu ambaye pia katika Agano Jipya alipoingia hekaluni naye alifungua chuo hichi cha Isaya akasoma ndani ya hekalu, anasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta ili niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Kwa hiyo Injili ni habari njema, habari nzuri iletayo faraja, ni habari njema iletayo tumaini. Injili ni habari njema inayotia moyo. Injili ni habari njema inayoganga moyo. Haleluya. Tumalizie kwanza ile neno. I think kuna kitu hatujakimalizia vizuri katika neno hili hili. Haleluya. Inasemaje hii habari njema? B yake inasema amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Haleluya. Kuwatangazia mateka.
Kizazi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Oh, haleluya! Kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Haleluya! Hii ndiyo kazi ya Injili. Injili ya Yesu inapohubiriwa hailimbikizii wana wa Mungu mizigo, lakini inakuja kuwatua wana wa Mungu mizigo. Habari njema za ufalme wa Mungu zinapohubiriwa zinafanya wana wa Mungu walio katika misiba wapate faraja. Hii ndiyo habari njema ya ufalme wa Mungu. Injili lazima inapohubiriwa ilete tumaini kwa wale ambao hawana tena tumaini. Kuna watu wamepoteza wapendwa wao. Kuna watu wamepoteza marafiki zao. Kuna watu wamepoteza kazi zao. Kuna watu wamepoteza mali zao. Kuna wazazi wamepoteza watoto, watoto wamepoteza wazazi. Lakini tunapoihubiri Injili ya Yesu Kristo, tunaleta habari njema kusema pamoja na kupoteza vyote ulivyokuwa navyo, ukiwa na Yesu Kristo kila kitu bado kiko sawa, maana yeye ni yote ndani ya yote na katika yote. Haleluya! Hii ndiyo Injili ya Yesu Kristo tunayoihubiri, na napenda mwenye injili yake ambaye ni mwanzilishi anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28, anawaalika watu akisema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kumaanisha Yesu anajua kuna watu ambao wana mizigo, wamelemewa nayo na hawawezi kujisaidia wenyewe, wanahitaji mtu ambaye anaweza kuwatulia mizigo, lakini hawajampata. Ila Yesu anasema imewasumbua kwa miaka, lakini mimi mkija kwangu, jinsi mulivyo na umasikini wenu, jinsi mulivyo na mapungufu yenu, mimi nitawapumzisha vivyo hivyo. Haleluya. Ninasema haya ili mtu aelewe ya kwamba Injili ya Yesu Kristo ilikuja kutusaidia na ichacha Injili ili sisi tumsaidie Yesu. Hilo ninalikataa katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana nimekataa kila siku ninapofundisha habari za Yesu ya kwamba yeyote anayelipiza chochote kwa ajili ya kuwasaidia wana wa Mungu, huyu sio wa Yesu Kristo. Haleluya! Huyu sio wa Yesu Kristo, kwa sababu mimi ninajua Yesu ninayemhubiri, yeye ni Mungu wa kweli, na ninaposema Mungu wa kweli na wa pekee, ina maana ni muumba wa vyote, hana mapungufu, hakosi chochote, hana uhitaji wowote. Tulio na mahitaji ni sisi wanadamu, lakini Yesu Kristo yeye amejitosheleza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana hatumhubiri Mungu wa vitu, tunalihubiri jina lake, kwa sababu ndani ya hilo jina mwanadamu amepata vyote alivyohitaji. Ndiposa neno linasema kila alitiaye jina la Bwana ataokolewa. Na hili jina linakusaidia katika kila kitengo cha maisha yako, linakusaidia katika kila uhitaji wako, haijalishi ni nini. Haleluya! Tukisoma katika maandiko tunakuta mwanamke ambaye Mmepata. Bwana anatenda haya ili jina lake litukuzwe yeye, na wala sio na sisi tunaohubiri. Na wakati ambapo tunatoza watu ni kwa sababu wengi wanaamini ya kwamba ni nguvu zao, ni bidii yao inayofungua watu. Maana kama ungelijua ya kwamba sio nguvu zako wala bidii yako, utasoma vizuri katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 8. Bwana anawaambia wanafunzi wake, mmepata bure, toweni bure. Bwana Yesu apewe sifa. Injili ya Yesu Kristo. Leo nimekuwa kinyozi, natoa ndevu, nakutana na jamaa rafiki yangu sana, wakawa wananishuhudia namna gani wanafuatilia mafundisho mengi kwenye mitandao, na wamekuja kugundua ya kwamba watu wengi sana wamefungwa na roho chafu, laana za ukoo zimefunga watu. Ndio maana watu wengi hawaolewi, ndio maana wengi hawazai, ndio maana watu madivosi hapa na pale, umaskini hawaachi watu, ni kwa sababu ya laana na madhabahu ya mafamilia za watu. Nikasema sometime I agree with you, lakini sasa baada ya kujua kwamba haya yanasumbua watu, what next? Ni nini sasa kitakachofuata? Asema unajua sasa kuna vile wanatoa 5,000 kwa sababu ya kitu fulani, alafu na elfu zingine juu ya kitu kingine. Nikasema ishia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna ukombozi wowote wa Yesu Kristo unaolipizwa ya kwamba toa kima fulani cha pesa alafu ndio tutaweza kuvunja laana za ukoo. Hapana, huo ni utapeli. Ni kweli wanadamu wamefungwa na roho chafu, watu wamefungwa na malaana mbalimbali, mikosi imelemea wana wa Mungu, lakini njia pekee ya kuwafungua watu kutoka katika hizo shida za kutokuoa, kutokuolewa, umasikini, mamiscarriage kila wakati ya mamimba, ni njia pekee ni kumjua Yesu Kristo, kupokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukiokoka, neno la Bwana linasema sasa imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita na sasa yote yamekuwa mapya. Haleluya! Na hiyo ndiyo njia pekee ambayo mwanadamu anaweza kuitumia ili kujinasua katika shida zote ambazo zinamkumba mwanadamu hapa chini ya jua. Sababu leo hata nikikupa maji yataisha, hata nikikupa chumvi yataisha. Alafu isitoshe, huo ni uganga. Tunaposema tuliokolewa na Yesu ni kwa sababu tumefanya mambo mengi ya dunia. Kama ni uganga tunaujua, na ndio maana kuna mtu mwingine akifanya vituko vyake kwenye TV wapi, mimi ninasema huu ni uganga because mimi naujua uganga vizuri sana na nimetumika na uganga. Haleluya! Kwa hiyo hatuwezi kukubali wana wa Mungu wateseke kwa vitu vya upuuzi upuuzi hivi alafu tunyamaze. Hapana, tulipewa jina peke yake, hatukupewa vitu vitatu. Tulipewa jina la Yesu Kristo peke yake, na hilo jina tulilolipewa linatosha kutatua matatizo yote tuliyonayo. Hilo jina pekee linatosha kuhakikisha ya kwamba tunafunguliwa katika vifungo vyote ambavyo vimefunga wanadamu chini ya jua. Lakini haya mambo mengine ni sarakasi na ujambazi ambao watu wameingiza ili tu kuweza kuharibu maisha ya wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana sasa tunaihubiri Injili ambayo ni habari njema za ufalme wa Mungu kwa mujibu wa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati tunakwenda kusoma kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 4 na mstari wake wa 17. Inasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Amen. Yesu ambaye ni mwanzilishi wa Injili, yeye ambaye ni Injili kamili inayohubiriwa, wakati amekuja kwa mfano wa mwili wa mwanadamu, akatufundisha yatupasayo kufanya na jinsi gani inavyotupasa kuhubiri Injili. Alianza mwanzo wa Injili yake, na huu mwanzo wa Injili yake ndiyo pia uliokuwa mwisho wa Injili yake. Ina maana Injili ya Yesu Kristo haikubadilika wakati wote alipokuwa katika. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu yeye ni mwanzo na mwisho, Injili yake au maneno yake yamekamilika, ni kweli na ni amina, hayana mapungufu yoyote. Na neno linasema ya kwamba alipoanza kuhubiri Injili anasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. Haleluya. Sasa tunauliza, kwa nini tunahubiri Injili? Jambo la kwanza linalosababisha tunahubiri Injili ni kwa sababu hapa duniani tulipo sisi ni wapitaji. Haleluya. Duniani sisi hatuishi kwa umilele, lakini hapa duniani tulipo tunakaa kwa kitambo kidogo. Tunaposoma katika kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 14, Ayubu sura ya 14 na mstari wake wa kwanza, maandiko yanasema hivi: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hapa duniani siku zake za kuishi sio nyingi, na hiyo inamaanisha ya kwamba hatutaishi milele hapa duniani. Tunaweza tukaokoka, tutaishi maisha marefu, lakini hata uishi maisha marefu namna gani, mwisho wa siku utakufa tu. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo tutakuta ya kwamba kuna watu waliishi miaka 900 na zaidi, 800, 700, lakini mpaka wa leo hawapo tena hai, kwa sababu mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Kwa njia nyingine, neno la Bwana linatuonyesha ya kwamba siku za mwanadamu za hapa duniani zina mwisho wake. Haleluya, zina mwisho wake. Na hili ni vizuri tupate kulielewa, kwa sababu litatusaidia wanadamu kutokujishughulisha sana na mambo ya dunia hii, kana kwamba tumekuja kuishi hapa milele daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu tatizo kubwa ambalo linasababisha dunia inazidi kuharibika siku baada ya siku ni kwa sababu mwanadamu anashughulika sana na mambo ya dunia na kusahau ya kwamba hapa duniani tulipo tu wapitaji wala sio wakaaji wa milele.
Sababu tunashughulika sana na hivi vitu. Na leo mwanadamu yuko tayari kufanya anything, anything ili mradi tu apate vitu vya dunia hii. Mtu yuko tayari azae mtoto alee, lakini ikifika wakati kwa sababu ya kupata vitu vya dunia ampoteze mwanaye ili apate vitu vya dunia. Mwanadamu yuko radhi azaliwe na mama, azaliwe na baba, washughulike naye tangu utotoni, wampeleke shule, wamsomeshe, wampatie malazi mema, lakini wakati anaambiwa damu ya mama yako ndio itakayokupatia utajiri, ako tayari kupeana mama yake ili apate nini? Vitu vya dunia. Bwana tuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ndio dunia inazidi kufanya nini? Kuwa mbaya. Na zaidi ya yote tumeiharibu hiyo, hata wahubiri wa Injili. Wakati ambapo tumeweka katika akili za watu na mawazo ya watu kujua ya kwamba vitu vya dunia ni vizuri sana. Tunaambia watu mambo ya kusafiri, kufanya biashara Dubai, kufanya biashara China, macontainers, kumiliki makampuni, kukuwa na majumba na magari, lakini hatusisitizi kuambia watu ya kwamba hivi vitu tunavyovihangaikia hata baada ya kuvimiliki, siku zetu za kuishi ndani yavyo ni chache sana. Lazima ieleweke hivyo. Tusije tukazani ya kwamba tumekuja kutawala dunia kwa umilele. Hapana. Na mimi ninapenda Mungu kwa sababu anapotoa watu duniani hachagui generation. Watoto wadogo wanaondoka, vijana wanaenda, wazee wanaenda. Kwa hiyo katika kila umri anachukua watu. Haleluya. Sikiliza nikwambie maneno ya Yesu Kristo ambayo ni mazuri zaidi. Mimi napenda sana kushuhudia ya Yesu kwa sababu ndiyo kweli, peke yake ndiye hawezi kudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Fungua katika kitabu cha Luka sura ya 12. Luka mtakatifu sura ya 12. Kuna neno zuri la Yesu hapa. Tunaweza tu kusoma kuanzia mstari wa 15. Luka sura 12 mstari wa 15. Biblia inasema hivi. Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Pointi nzuri sana. Inaendelea. Akamwambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, haleluya, kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanaitaka roho yako, na vitu ulivyojiwekea, sorry, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia maneno ya Yesu jinsi yalivyo matamu sana. Bila gari, bila nyumba, Sababu usije ukaweka akilini mwako ya kwamba kila mwenye gari, kila mwenye nyumba, kila mwenye makampuni ya kwamba ndiye aliye na furaha hapa duniani. Hamna. Ikiwa ni hivyo, basi Yesu Kristo ni muongo. Lakini kama Yesu ndiye msema kweli, anasema hivi, uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu ambavyo amejitafutia. Sasa kama haupo katika wingi wa vitu vyake, uko katika nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anasema hivi, pana mtu mmoja tajiri ambaye alilima shamba lake na mwaka huo likakubali, likatoa mazao vizuri sana. Haleluya. Na yawezekana mwaka huu alitoa mazao zaidi ya miaka mingine yote, kwa sababu tunaposoma neno, andiko linaonyesha kwamba alikuwa tayari ana ghala zake, alikuwa na eneo ambako anafanya nini? Anaweka mavuno yake. Zilikuwepo tena si moja, maana anasema nitavunja ghala zangu. Anaposema zangu ni kwa wingi tayari. Haleluya. Lakini sasa kulingana na mapato ya mwaka huu yaliyotoka katika shamba lake yalikuwa zaidi ya alivyokuwa akipata mwaka kwa mwaka. Na wakati alipoona ya kwamba mavuno yamekuwa mengi mwaka huu, akaanza kujiuliza, nitafanya nini? Mavuno haya nitayaweka wapi? Ghala nilizo nazo ni ndogo. Akajipatia majibu mwenyewe akasema, oh, nitavunja hizi ghala ili nijenge zingine kubwa, na baada ya kujenga hiyo kubwa nitaweka nafaka yangu humo, nikusanye mali yangu yote niweke mule, na nikishajaza ghala zangu kwa vitu nitaweka mguu juu ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kitu ambacho ninashangaa sana na wanadamu ni kutokujifunza kwa wanadamu katika matukio. Haleluya. Kutokujifunza katika matukio. Mpaka sometimes unajiuliza, hivi mwanadamu, kwa nini imefika wakati tunashindwa kuwaza kana kwamba ni wanyama? Wewe unasema hili gari sasa ndio, lakini umewahi kujua mtu mmoja ambaye ni wa karibu na wewe alikufa na gari hilo hilo tu? Lakini wewe akili zako zimekwambia kwamba nikipata gari hii ndo namaliza dunia. Utaimaliza dunia? Na unajua watu waliomalizwa duniani na gari. Huu ni upuuzi. Haleluya. Nimejenga nyumba sasa, mimi nitakuwa nachukua kila mwisho wa mwaka wa mwezi ninachukua rent. Sikiliza, tumeona watu hapa hapa tu, tena si miaka ya mbali, nyumba aliyoijenga imemuua. Alipata tu kitaarifa ya kwamba ile nyumba itabomolewa, hata peleka hospitalini hamna mtu, ameuliwa na nini? Na nyumba. Unajua kwa nini? Akili zake zote na mawazo, fikra ameyaweka ndani ya nini? Ya vile vitu ambavyo amefanya nini? Amevipata. Anashindwa kuelewa hivi vitu vyote, ingawa tunavipata na vinafaa kwa matumizi, lakini ni vya kitambo kidogo, sio vya umilele. Kama kuna kitu ambacho kingefanya mwanadamu aweze kuregret ikiwa anaweza kupoteza, ni uhusiano wako na Yesu Kristo, uhusiano wako na Mungu. Ukiharibika, usilale usingizi, usikubali kufumba macho. Panda kama ni mlimani, nenda kama ni wapi, hakikisha ya kwamba unamrudia Mungu wako, kwa sababu hapo ndipo palipo na uhai wako na ndipo palipo maisha yako ya sasa na ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu huyu anapanga juu ya mali amezipata, anafurahi, lakini hajui kesho yake ikoje. Biblia inasema wakati alipokuwa anapanga, anadhani ya kwamba sasa ataanza kujivinjari. Mungu aliye na pumzi ya uhai wa kila mmoja mikononi mwake anamwambia, mpumbavu wewe, unapopanga kujivinjari mwaka huu, usiku wa leo, not Here tonight. Unajua kuna utofauti wakikwambia mwaka huu unaweza ukavikula haraka haraka, lakini wakikwambia usiku wa leo, kumaanisha ya kwamba ulifanya kazi bure. Haleluya! Ulifanya kazi bure. Mungu anamwambia mpumbavu wewe, usiku wa leo unapopanga kuvunja ghala ukusanye vitu, nafsi yako inahitajika, roho yako leo. Sasa Yesu anauliza, hivi vitu vyote ambavyo mlikusanya vitakuwa vya nani? Ushawahi kujiuliza swali? Hapa ninapojitaabisha kwa hivi vitu vyote, nitakapoondoka nani anabaki navyo? Kwa sababu umejitaabisha sana kiasi cha kutenda dhambi, umetafuta kiasi cha kumkosea Mungu wako, umetafuta kiasi cha kutoa uhai wa watu wengine. Kuna watu wengine wako jela, sio kwamba walitenda dhambi, lakini ni kwa sababu ya tamaa za wanadamu juu ya vitu vya dunia, akakubali kumlimbikizia mwingine makosa yasiyo yake, ili yeye tu achukue nafasi yake. Ushawahi kujiuliza baada ya kupata hivi vitu vitabaki vya nani? Ushawahi kujiuliza baada ya kuvipata una assurance ya kuvikula kwa miaka mingapi? Ushajiuliza? Kwa sababu hapo ulipo hata siku ya kujiliwa kwako hauijui, lakini upumbavu wa mwanadamu anadhani ya kwamba nitajienjoy miaka yote. Muliagree hivyo na Mungu, mulikubaliana? Kuna agreement yoyote kati ya wewe na Mungu? Haleluya! Sikiliza, mimi napenda tuseme ukweli kabisa, hata tunapohubiri Injili tusiongezee Injili utamu wa vitu ambavyo haviko vya kiinjili. Haleluya! Kwa sababu kuna watu wanafikiria kwamba nikiokoka ndio sasa assurance ya kuishi maisha marefu sana. Hapana. Sikiliza nikwambie, mtu wa kwanza ambaye aliishi siku chache zamani kuliko wengine wote ni yule ambaye alitembea na Mungu kuliko wengine wote, ni Enoko. Haleluya, si ndio? Hata yule Lameki ambaye alioa wake wawili na akaumiza akaua watu, aliishi miaka mingi zaidi ya nani? Zaidi ya Enoko. Kwa sababu gani? Wakati alitembea vizuri na Mungu sana, Mungu akasema huyu mtu wangu asije akaharibika hapa duniani, akamtoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine hata wokovu pia ni njia nyingine ambayo inasababisha wengine wanatwaliwa haraka na Mungu. So tusipambe mpaka kushinda jinsi Mungu amepamba wokovu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii ndiyo kweli. Sababu tukiweka hiyo mazingira katika akili za watu, tunafanya watu wataanza kuwa disappointed. Akiona mtu ambaye anaokoka na anafanya kazi ya Mungu amekufa, anaanza kufikiria yule mtu alikufa kwa sababu ni mwenye dhambi. Hapana. Biblia inasema hivi. Biblia inasema mtu wa miaka 100, mwenye dhambi wa miaka 100 amelaaniwa. Ina maana mtu wa dhambi atafikisha miaka, kuna mtu wa dhambi ambaye atafika miaka 100. Katika kitabu cha Isaya sura ya 65 waanze kusoma mstari wake wa 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu anasema, aseme walio ndani ya Kristo, mtoto mdogo atakufa akiwa na miaka 100, lakini mtu mwenye dhambi wa miaka 100 amelaaniwa. Kwa hiyo hata mwenye dhambi atafikisha miaka 100. Ni lazima tufike viwango vya kujua wokovu una faida zisizokuwa kama hizi ambazo tunaambiana. Wokovu ni zaidi ya uka. Tunapohubiri injili ya Yesu.
Tumefanya wana wa Mungu wamekuwa watumwa wa mali za dunia, mpaka mwisho wa siku wamesahau ya kwamba duniani ni wapitaji. Hapo ndio panapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ambapo unapiga hesabu za kuvunja magari jioni ya leo, usiku wa leo, wanahitaji roho yako, kitakuwa vya nani? Yesu anasema ndivyo alivyo mtu ambaye amejiwekea akiba nafsi yake, ambaye hajajitajirisha kwa nani? Kwa Mungu. Kumbe utajiri wetu sisi uko ndani ya Kristo Yesu. Uhusiano wangu na Yesu ndio utajiri nilio nao. Nikiwa na Yesu Kristo, ninaamini ya kwamba kila kitu kiko sawa. Ninaamini mahitaji yangu yatatatuliwa. Siku moja Ibilisi akamwendea Yesu, amwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate. Sikiliza, hatutaitwa wana wa Mungu kwa sababu tumepata vile ambavyo dunia wanataka watuone navyo. Sisi ni wana wa Mungu kwa sababu Baba yetu anatujua. Haleluya! Hivi ni nani hapa tulipo ambaye atakuwa mtoto wa baba yake kwa sababu ameprove? Yaani, ili mimi nihesabike kuwa mwana wa baba yangu mule, ninahitaji kukupruvia nini? Ni lazima nikupruvie. I know my father, he knows me too. Tunajuana mimi na baba yangu. Na sio lazima nikuprove, na sio lazima wewe ukubali. Si tumeona watu wanasikia huyu hata hafanani baba yake, huyu ni kama mama alienda, so what? Haya yote ni kwa sababu wanadamu wanataka waridhishe wao badala ya kuridhisha Mungu. Na sisi tuko busy pia, tunapenda tuwaridhishe wanadamu kuliko kumridhisha Mungu wetu. The reason why unaona watu hapa wanatembea tembea vibaya ni kwa sababu ya kutaka kuonekana na watu, sio kuonekana na Mungu. Maana kama ingelikuwa tuonekane na Mungu, hatungekuwa tunapinda pinda katika njia zetu. Kwa hiyo nafikiria Mungu tunamprovia kwa sababu ya hivi vitu tunavyoona. Hata kidogo. Haleluya. Sio hivyo. Sikiliza nikwambie. Siku moja mitume wa Yesu, Luka sura ya 10, Yesu akawatuma, kawaita 70. Biblia inasema baada ya hayo Yesu akawaita wengine 70, akawatuma wawili wawili katika kila mji na kijiji na mahali popote ambapo alikusudia kwenda mwenyewe wamtangulie. Akawaambia, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Mwambieni Bwana mavuno alete watendakazi katika shamba. Jamaa wakaenda. Walipokuja, sura hiyo ya 10 mstari wa 17, wanamletea Yesu ripoti, wanamwambia, Bwana, hata mapepo yanatutii kwa jina lake. Sijui walikuwa wanafikiria Yesu atakuwa excited kama wao kwa sababu wanafurahia kutiiwa na mapepo. Yesu anawaangalia anawaambia, msifurahie kwa sababu mapepo yanawatii. Furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. That is all we need. Hicho ndio tunahitaji. Hicho ndio tunapaswa kutafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahubiri Injili kwa sababu tunajua duniani sisi ni wapitaji, sio wakaaji wa umilele. Jambo la pili, ikiwa sasa sisi ni wapitaji, what next? Haleluya. Nini kinachofuatia? Ina maana kumbe kama sisi tuko wapitaji, inamaanisha hatuishi, hatumaliziki. Na najaribu kutafuta Kiswahili fulani hapa ambacho kitaeleweka vizuri. We are not going to finish. Si ndio? Hatuishi. Nisikilize utaelewa vizuri. Kama tuko wapitaji, ina maana kuna continuity, kuna kuendelea.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kuna maisha mengine baada ya haya. Ehe, ni maisha yaliyoje? Ni akina nani wataingia huko? Sikiliza nikwambie, mwili huu unaokusababisha unatenda dhambi sana hapa duniani kiasi cha kukosana na Mungu wako, katika maisha yale ya baadaye hauna nafasi. Amen, amen. Yaani huu mwili huu ambao tunaupamba na makaunda suti, tunaweka mabota, tunaununulia mashabushuta, huu mwili huu baada ya maisha haya hauna nafasi nyingine. Kwa hiyo kuna mwili utakaoingia katika yale maisha mengine, lakini huu mwili huu utapata hasara kubwa kule mbele kwa sababu ya mwili huu tulio nao. Mwanadamu asipojichunguza vizuri jinsi gani anavyoendeshwa na huu mwili. Huu mwili una tamaa nyingi sana. Huu ndio mwili unapenda upendeze sana, kiasi cha mwanamke kumfanya mwanaume kuwa mwizi ili amnunulie vitu asivyokuwa navyo. Ni huu tu. Lakini swali, una nafasi kule tuendako huu mwili? Maana tunauvalue sana, tunaupatia nafasi kubwa na kusahau ya kwamba huu ni mwili wa kitambo kidogo sana. Unajua unaishia wapi? Lang'ata. Haleluya. Yaani huu mwili ukionja udongo wowote pale pale kwenye utawachia, ndio unaishia hapo hapo hapo. Kitaka uelewe ninachokuambia, nenda Lang'ata. Kama kuna mtu wenu mlimzika miaka 10 iliyopita, nendeni mfukue ile kaburi. Mkikuta pana kitu pale, basi huu mwili nao utaendelea kuishi. Amen, amen. Lakini ardhi ina maskari wake. Ardhi. Mchwa walishashughulikia miili ya watu na ikageuka kuwa udongo, kama vile Mungu mwenyewe alisema ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Saa hizi wote ni mavumbi. Hata kama mnaenda kufanya fanya matambiko kule ni bure, hakuna kitu pale. Hii ni kweli. Ni kweli mama anasumbua, sijui tujenge kaburi la nani? Who is there? Hamna mtu pale. Fungua Biblia katika kitabu cha Luka sura ya 16. Hamna mtu. Hamna. Amen, amen. Nitasema na neno la Yesu. Huyu ni Yesu amesema, sio mwanadamu. Sababu akiwa mwanadamu tutashuku labda aliongeza, Yesu aongeze. Eh? Haleluya. Biblia inasema hivi, nitaanza mstari wake wa 16 na 9. Sura ya 16 mstari wa 19 ya Luka Takatifu. Inasema hivi, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Haleluya. Wako wapi hawa sasa? Bado wako Lang'ata tena hawa? Wako Lang'ata hawa tena? Sasa hili ni neno la Yesu. Yesu ndo anasema ya kwamba hapa duniani hapa palikuwa na watu wangapi? Wawili. Mmoja alikuwa tajiri sana, Ana sifa, yeye hutajwa kwa sifa zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia wanasema the big boss, boss of the boss. Yaani mtu anapewa kwa sifa zake. Sasa hawajataja jina lake, lakini wanataja watu aliokuwa nao, sifa alizokuwa nazo, sehemu nafasi aliyokuwa nayo katika society, tajiri. Na yeye alivaa rangi za zambarau na kitani sana. Ukiona haya mavazi yametajwa ni kwa sababu zamani zile kuna aina ya watu fulani waliokuwa wakivaa haya mavazi. Hayakuwa mavazi ya kila mtu. Haleluya. Hayakuwa mavazi ya kila mtu. Kwa hiyo wanamsifu Yesu, anasifu yule mtu jinsi alivyokuwa mtu wa fahari kubwa hapa duniani. Lakini pamoja na fahari yake yote alikuwa na mtu mwingine pia, masikini hoye hai, fukara, ambaye yeye hakuwa na uwezo hata wa kujilisha mlo mmoja, isipokuwa aliishi kwa kutegemea makombo yanayoanguka mezani pa yule tajiri. Hapo ndio yeye anapataka something. Amen, amen. Mimi napenda sana Yesu Kristo kwa sababu ni Mungu mzuri na mwenye haki. Hana ubaguzi wala upendeleo. Biblia inasema hivi, wakati masikini alikufa, malaika hawakuhesitate kufumba na kufumbua, walikuwa wamekwisha kumchukua na kumweka kifuani mwa Ibrahimu. Kwa hiyo masikini wake haukumfungia kuingia mahali alikokwenda. Pamoja na kuwa alikuwa na vidonda na kurambwa na mbwa, lakini vidonda vile havikuwa pingamizi kwamba asiingie kule kwa sababu ana vidonda, bali pamoja na vidonda, kwa kuwa vidonda ni vya dunia hii, lakini miili inayoingia kule ni mingine. Alipenya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipopenya, Biblia inasema ukiendelea kusoma, Ibrahimu anamshuhudia tajiri akimwambia, saa hizi Lazaro anafarijiwa. Haleluya. Sema Lazaro masikini anafarijiwa right now. Sikiliza, kama maisha ya hapa ni ya kitambo kidogo, hata tabu yako ya dunia ni ya kitambo kidogo. Kama maisha ya hapa siyo ya umilele, hata mateso yako ya duniani siyo ya umilele. Ukiyavumilia haya mateso kwa ajili ya Kristo, ninakwambia mtoto wa Mungu, utafarijika milele yote. Haleluya. Tajiri pamoja na nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kujiburudisha kila siku kwa anasa, Biblia inasema ya kwamba alipokufa akajikuta yuko kuzimu, na kule kuzimu kuna moto, na kule motoni hakuna amani. Akaanza kuteseka, anatafuta msaada, mtu ambaye watu walisaidika kwa makombo ya mezani pake. Alitamani waliofarijika na makombo wamfariji angalau kwa toni ya maji ya vidole vyao, lakini haikuwezekana. Ndiyo Yesu anauliza, inamfaa nini mwanadamu kupata ulimwengu huu wote na baadaye akose uzima wa milele? Tuko wapitaji. Kwa Yesu ni kuzuri, Yesu ni wapie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka uelewe jambo hili. Kule tunakokwenda kuna maisha ya umilele, na maisha haya ya umilele yako aina ngapi? Mbili. Kuna uzima wa milele katika raha ya milele, alafu kuna uzima wa milele katika moto wa milele.
Usipoweza kuchuzu vizuri hapa, ukiendekeza anasa za dunia hii, utajipata mahali alipojipata tajiri, mahali ambapo hatakuwa na mtu wa kumsaidia, mahali ambapo ataona watu lakini hawatakuwa na uwezo pia wa kumsaidia. Ndiyo maana tunahubiri Injili, watu watoe akili zao katika dunia sana, na tujue ya kwamba ingawa tunaishi duniani ni vizuri tuishi vizuri, lakini pamoja na kuwa ni vyema tuwe vizuri katika dunia, lakini tusisahau kuna maisha mazuri zaidi. Nisikilize, hapa duniani tunapoishi, hata upate nini, hata umiliki nini, hakiwezi kukupatia maisha mazuri kama yale ambayo tutapata baadaye na Yesu Kristo. Never. Hata akikupa kila, sikiliza vizuri, ninakwambia hivi katika roho na nini ni neno. Biblia ukitaka kuelewa ninayosema, uliza Sulemani, atakwambia katika kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes, anakwambia ubatili, mambo yote ni ubatili. Hakuna kitu hakukifanya, hakuna mavazi hakuyavaa, hakuna ndoa hakuzifanya. Alioa wazungu, Waarabu, Wahindi. Biblia inasema ya kwamba tena alioa katika nyumba za wafalme. Alitembelewa na wafalme wakileta madawali akiwasaidia. Akatengeneza mabustani, akapanda mizabibu, ajaribu kuangalia mvinyo utampatia raha aina gani. But at the end of the day kila kitu alikuwa anasema ni ubatili, ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe sana. Duniani hamna kitu, ni ubatili tu. Sikiza, kila kitu utakachokipata hapa duniani kinakupatia mambo mawili: kula na kunywa, basi basi, kulala basi. Hakuna kitu cha ajabu sana. Hata umiliki manyumba elfu, utalala ndani ya nyumba moja, tena kwenye chumba kimoja na kitanda kimoja. Hata uweke nini, na usipoangalia vizuri, wakati mwingine utalala sebuleni. Kuna watu hawajui kulala kitandani, yake kaa kwenye kochi na TV mpaka usiku na kucha yuko pale. Na ukisimama na wanaomjua wanamjua, wanaona ndio mwenye ile ghorofa, ndio mwenye ile ghorofa, ndio mwenye ile ghorofa. Ukimwangalia ni mtu wa kawaida sana, mpaka wengine ameshasahau suti ni nguo ya thamani, anavaa visipo sana. Na sisi wenye hatuna magari na manyumba tunaheshimu masuti sana, kwa sababu tunafikiria tutaheshimika kwa kujidunga masuti. Wenzetu wanazungumza na account. Amen. Anazungumza na account, wewe unazungumza na suti. Amen, amen. Bwana tusaidie sana. Tuelewe ya kwamba duniani humu hakuna kiajabu, hakuna. Sikiliza, hivi nilivyo hapa mimi siwezi kumaliza hata kale kaunga kadogo ka ugali, siwezi. Hata niwe na njaa ya miaka siwezi kukamaliza. Kwanza ukiwa na njaa sana ndo hauni kabisa ukiwa na njaa. Unafikiria nikipata magari manyumba ndo nitaanza kukula sinia.
Lazima awe na faida katika kitu anachokifanya. So unapokuwa unafanya kitu ambacho hakikusaidii, umepoteza kabisa nafasi. Ni kuto sasa kujijua tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu ndugu aliconclude aje? Nisikilize. Mhubiri alimalizia kusema hivi. Sura ya 12, Mhubiri sura ya 12. Fungua katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 12 na mstari wake wa 12, hapo ndo tutasoma tu. Taniona hapo. Kwani inaenda wapi? Ndiyo, inasema hivi. Mhubiri sura ya 12 tukianza mstari wa 12. Inasema, tena zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi, na kusoma sana huchosha mwili. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla hii ndiyo impasayo mtu. Amen. Naona mahali ambapo conclusion ya mali za Sulemani ilifika na utajiri wake, alikuja kunotice ya kwamba the only thing ambayo mwanadamu anaweza kufanya na aonekane ako wise hapa duniani ni kumcha Mungu na kuzishika sheria zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninakumalizia nikusomee andiko moja ambalo ni faida ya pili, sababu ya pili tunahubiri Injili. Ya tatu. Amen, amen. Mathayo sura ya 19. Kwa nini tunahubiri Injili? Amen. Mathayo sura ya 19 na mstari wa 27. Biblia inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini sasa? Tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lisifiwe. Hili sasa ni andiko. Ina maana kumbe tunapookoka, hata kabla ya kuingia katika maisha yale yajayo, kwa sisi tuliookoka na tukakubali Yesu vizuri vizuri, kabla ya kuingia katika ule uzima wa milele, kabla ya kuingia katika ile raha ya milele ndani ya Kristo hapa chini ya jua, kuna assurance ya kuishi maisha mazuri. Yapo, kuna assurance ya kuishi maisha yasiyo na hasara. Kuna assurance ya kupokea vitu vyote vinavyotamanika na watu hapa Hautajenga nyumba akaja mtu mwingine akakaa. Ni kwa sababu kuna watu hapa duniani kazi yao ni kujenga, lakini hawakai ndani ya nyumba. Watu wengine ndio hukaa. Kwani hamjui? Kuna mtu ana manyumba Runda, Kileleshwa, watu wengine wamepanga ndani ya zile nyumba ndio wanajua. Yeye kazi yake utamkuta kwenye mabaa, kwenye mahoteli, yaani nyumba zake ni hazikalikaki. Yeye tu ni kulewa tu na washerati kule wa makahaba tu ndio kazi yake. Hana ajui raha ya nyumba, amejenga tu, ni jina mumiliki wa hiki, lakini ukiangalia ndani ya ile nyumba na watu wengine wamekaa, sio waliojenga na wametulia, ila mwenye nyumba mwenyewe huko huko tu anahuni huko. Na mambo kama haya hayapo kwa wale walio ndani ya Kristo, hawapo katika wale waliokubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wale ambao walikubali kumcha Mungu na kuzishika amri zake, wale ambao walikubali kujikana kwa ajili ya Yesu Kristo, wale ambao wamekubali kubeba msalaba wao. Neno la Bwana linasema watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watalima shamba na kula mizabibu yake, watabeba mimba